بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فالفائز من اتقى. يقول سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. ويقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu yangu katika imani, nianze kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nimtakie sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tuna furaha kubwa kuwemo katika wale ambao waliokuta mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumo ndani ya kumi letu la pili. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipanda ndani ya mimbari yake akisema ya kwamba raghima anfu mri'in man adraka Ramadhan thumma insalakha kabla an yughfara lahu. Wallahi, amepata hasara yule ambaye umemkuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikawa imeondoka, ikawa imemalizika, hana lolote alilomkosea Allah, hana lolote ambalo alikuwa nalo kinyume alivyokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye yupo mbali kabisa, hakuna chochote alichosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliamuriwa na Jibril alayhi salatu wassalam aseme neno amin amin. Wallahi, maneno haya yatakikana kwetu kuyafungulia mlango, yatakiwa tutazame katika jicho la tatu ambalo ni jicho la aina gani? Ni tutazame wapi limeombwa dua, tutazame ni nani aliyoomba dua, tutazame ni nani ambaye aliyokuwa akiitika dua hilo. Ndugu yangu katika imani, wallahi aliyoomba dua ni Jibril alayhi salatu wassalam. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aliomba ni Jibril alayhi salatu wassalam, hajapatapo kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo sifa ya malaika wa Allah, hawana tabia ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili aliyoitikia dua ni yule ambaye kad ghafara Allahu lahu ma takaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Tayari Allah subhanahu alishamsamehe yale ambayo yaliyotangulia na yale ambayo yajayo, Allah alishamsamehe. Si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wapi limeombwa dua? Subhanallah, fi mimbari Rasulillah, fi mimbari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. وقد قال صلى الله عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Kati ya nyumba yangu na membari yangu kuna kiwanja cha pepo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ni hasara iliyoje Ramadhani hii inatukutia kati, inaondoka, alafu paka kufikia wakati huu mja wa Kiislamu hajaweza kunufaika. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Yatakikana tuweze kunufaika kwamba tupo ndani ya shahrul ghufran, mwezi ambao waja wa Kiislamu wanapata fursa ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya Ramadhani watu wote tulikuwa tukisema ya Allah, Ramadhani ifike. Kila mmoja alikuwa na furaha ya kwamba Ramadhani itafika lini ili niweze kufunga, Ramadhani itawasili wakati gani ili niweze kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuwapi mtu huyu aliyokuwa akisema mwanzo? Subhanallah. Inanikumbusha historia, kisa kimoja cha sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye yule bedui aliyomwendea Mtume, ya Rasulullah, wallahi nimekuja kwako nisilimu, niingie ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi aliingia kwa kutamka shahada Ya kwamba nipo tayari sasa kuitumikia dini ya Allah, nipo tayari kumtumikia mtume wangu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi natamani kila vita yoyote itakayotokea mimi niwe wa mwanzo kushiriki ndani ya vita hivyo ya Rasulullah, wallahi ndiyo furaha yangu. Allahu akbar. Wallahi sahaba huyu alikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, hatimaye akahama naye mtume sallallahu alayhi wasallam. Muda ambapo vita vimetokea, basi na yeye akawemo katika wale ambao wanaoshiriki ndani ya vita hivi. Alijihisi ya kwamba nimo ndani ya furaha kubwa, lile ambalo nililokuwa naliomba wakati wote Allah tayari ameniruzuku. Wallahi naye akajiunga pamoja na Waislamu wenzake, walienda vitani kupambana, kutangaza kalimatu la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Wallahi wanafika kule, faghanima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipata ngawira kwa kiasi kikubwa, Mtume akashinda. Alivyorudi Mtume sallallahu alayhi wasallam akagawanya zile ngawira, akawagawia masahaba wake wale ambao walioshiriki ndani ya vita vile. Lakini yule sahaba ambaye mara zote alikuwa anamwambia Mtume niwe katika hao, wallahi alichelewa kuwemo katika kundi lile. Akaliweka fungu lake pembeni, akawaambia masahaba wake, wakati wowote ajapo sahaba huyu mpatieni gawio lake ni hili. Wallahi sahaba huyu anafika, wanamwambia fungu hili amekugawia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia lina nani? Ni kwa sababu gani? Anasema ndivyo alivyokugawia Mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Wallahi alilibeba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaenda kwa Mtume anamwambia, ma hadha ya Muhammad, hili lina nini ya Rasulullah? Umenipa hili gawio, ngawira hii ulionipa ni ya kitu gani ya Rasulullah? Anamwambia hii ndiyo ngawira ambayo tumepata ndani ya vita. Anamwambia mimi nimekufuata wewe kai urma, la hawla wala quwwata illa billah, mattaba'tuka lihadha, sikukufuata kwa ajili hii ya Rasulullah, walakin nilichotamani mimi an urma ala unuki, nichomwe mkuki ndani ya shingo yangu, faamutu wa adkhulu aljanna. Wallahi ndicho nilichokuwa nataraji, ya kwamba nichomwe mkuki niuawe, alafu baada ya kuuawa niingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Mtume unanipa ngawira hii ni ya nini? Mimi sikukufuata wewe kwa ajili ya hii, bali nilikufuata ili niingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in yasduqullah, endapo kama utamsemea kweli Allah, Allah naye atakusadikisha katika ukweli wako. Allahu akbar. Katika vita vinginevyo vijavyo alishiriki ndani ya vita vile na hatimaye alienda kuuawa ndani ya vita. Subhanallah. Mtume akasema in yasduqullah, Allah yasduku. Endapo kama pale unapomsemea kweli Allah, moyo wako unapokuwa mkweli, umekutakasika kwa yale ambayo uyasemayo, basi Allah anakusadikisha moja kwa moja. Ndivyo alivyokuwa sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yawaje leo Muislamu yule ambaye aliyokuwa akitamani Ramadhani, Ramadhani ifike ili niweze kusamehewa madhambi yangu, Ramadhani ifike ili nijumuike katika ibada mbalimbali, lakini leo hatumuoni katika zile ibada, hatumuoni kabisa katika yale ambayo aliyotaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Fa inna hadha ash-shahru shahru al-ghufran. Wallahi mwezi tuliokuwemo nao ni mwezi ambao wa kuvuna khairi ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna mtu mmoja min Bani Israil, kuna mama mmoja ambapo hakuwa na jema lolote alilolitenda, akawaambia wanawe, wallahi wakati wowote nitapofariki naomba mfanye yafuatayo, naomba munikate vipande vipande, nusu ya hivyo vipande vitupeni katika nchi kavu, na nusu iliyobakia nendeni mkatupe katika bahari. Endapo Allah akiniadhibu, wallahi adhabu itakuwa ambayo haina mfano katika mtu mwingine yeyote. Subhanallah.
Watoto wakasubiri kifo cha mzazi wao mpendwa. Alipofariki, Allahu akbar, walitekeleza yale ambayo walioambiwa na mzazi wao. Walifanya vile vile, walikata kipande baada ya kipande, wakatupa nusu yake nchi kavu, na nusu iliyobakia ya mwili wake walienda kutosa katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akaamuru ardhi vikusanyike vile vipande na vile vilivyokuwa baharini pia bahari aliamrisha, alafu vyote vikaungana kwa pamoja. Akaulizwa, lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya haya? Akasema, min khashiyatika rabb, min khashiyatika ya rab, min khashiyatika ya rab. Wallahi nimefanya haya kwa sababu natambua ya Allah na kuogopa, sina lolote nililolifanya katika wema ambayo ulionitaka nitekeleze, sina hata moja. Nilifikiria vipi nitakukabili ya Allah, kwa hiyo nimefanya hivyo, ndio maana nikafanya hivyo ya Allah. Faghafara Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kamsamehe mja wake huyu. La haula wala quwwata illa billah. Fursa hizi zinatujia, lakini sisi hatupo tayari kutumika kuweza kutumia fursa hizi. Wapi utaipata fursa ya kwamba eti uweze kusamehewa yale ambayo uliyotenda? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma takaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga hali ya kuwa anatafuta radhi za Allah, Allah huwa anampa mja wake huyo msamaha kwa yale ambayo aliyotenda. Na ndivyo ilivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanun ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Sala hadi sala, Ramadhani hadi Ramadhani, aljumaa mpaka aljumaa, ni nyenzo mojawapo ya mja wa Allah aweze kusamehewa yale aliyotenda katikati. Leo mja huyu hakumbuki kabisa ya kwamba nimo katika msimu maalum wa kuvuna kheri ambazo naweza nikasamehewa madhambi yangu niliyomkosea Allah, lakini bado yumo katika hali yake ile ile, wala hajali kabisa. Sala yake ina mapungufu, funga yake ina mapungufu. La haula wala quwwata illa billah. Wapi tunaelekea? Fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi Waislamu? Wapi tunakwenda? Tunakumbuka ya kwamba tunaelekea kumi la tatu, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia ndiyo kumi bora, kwa kuwa ndani yake kuna Lailatul Qadri ambapo imeteremka fiha, imeteremka ndani yake Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Unakumbuka hiyo, lakini unakumbuka ya kwamba fiha yufraku kullu amrin hakim, Allah uratibu mambo yote yatakayojiri ndani ya mwaka ufuatao. Unafahamu vipi ndani ya ratiba na mpangilio na jedwali zima la mwaka ujao tupoje mimi na wewe ndugu yangu katika imani? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wallahi yatakiwa tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuvuna khairi mbalimbali zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Usikum wa nafsi marratan thaniya bi taqwallahi ta'ala ma ta'atihi. Fanahnu fi shahri al-ghufran. Ndugu yangu katika imani, nikutake pamoja na kuitaka nafsi yangu, twendeni tukamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndiyo mafanikio tulionayo na tutaweza kunufaika nayo kule ambapo tunapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi katika wema waliotangulia, kisa ambacho ni mashuhuri ambacho kimeelezwa mara nyingi cha yule ambaye Ajuz Bani Israil, kikongwe wa Bani Israil. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpokea bedui na akamkaribisha kwa chakula, lakini baada ya kumkaribisha akamwambia sal hajataka, akamwita, naomba uniambie una shida gani ili niweze kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi huyu bwana alichosema, fa inni uridu, ninachohitajia mimi ya Rasulullah, annaka, nimiliki ngamia. Huyu bwana akaenda akarudi tena akakaa pale ambapo alipokaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamwambia sal hajataka, nataka uniambie una shida gani ili nikuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia tena, mimi ninachoomba niombee nimiliki ng'ombe, kai ahliba ala ahli, ili niwakamulie maziwa familia yangu wasitaabike. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia na akawaambia Waislamu, akawaambia masahaba wake, ajastum ajuz bani Israil, anakushindeni kikongo wa Bani Israil. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, wama ajuz bani Israil, ni kikongwe gani umzungumzaye ya Rasulullah? Mboni hatumfahamu, ni yupi unayomzungumzia wewe ya Rasulullah? Anamwambia kulikuwemo nyakati za Mtume Musa alayhi salatu wassalam, lama amara Allahu Musa alayhi salatu wassalam bilhijra, Allah alipomwamuru Mtume Musa kuhama mji wa Misri, faadhallahum Allahu at-tariq, Allah aliwapoteza njia, wakapotea, wakashindwa wapi waelekee. Anawauliza Banu Israili, njia ipo wapi? Banu Israili wanasema wale ulamauhum ya kwamba sisi tuna mkataba maalum baina yetu na Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Alituambia pale ambapo tunapohama basi tuhame na mifupa yake. Anawauliza, ni nani kati yenu alijuae kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam? Wallahi wale mabwana wanasema hakuna kati yetu yeyote alifahamu kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam, zaidi ya kwamba kuna kikongwe mmoja ndiyo alitambuae kabri hilo la mtume wa Allah, Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Ndipo pale wanaenda kwa huyu kikongwe. Mtume Musa anaeleza ya kwamba yeye ni mtume wa Allah, nami pia tumepotea njia, tunahitajia kwako, hebu tuongoze katika kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam. Mama huyu anasema sitakutajieni kabri hilo mpaka pale ambapo mtapokubaliana nami lile ambalo ninalohitajia. Mtume Musa anamuuliza, wama hukmuki, unahitajia nini mama? Una gharama gani unahitajia? Jambo gani unahitajia mama yetu? Kwani sisi tumekwama, tushatatizika. Allahu akbar. Mama anamjibu mtume wa Allah, inni uridu murafakataka fil janna, sina lolote ninalohitajia kwako, sihitaji gharama ya fedha, sihitaji jambo lolote zaidi ya kwamba nalohitajia pale uingiapo katika pepo ya Allah, nami niwe katika wale watakaoingia katika pepo hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Tazame mama huyu kikongwe alipoiona fursa aliitumia vyema. Mtazame huyu bedui alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lipi alitakalo ili amuombee kwa Allah, lakini alichosema nahitajia mbuzi, nahitajia ngamia, hana lolote zaidi ya hilo. Lakini mama kikongwe akuone zaidi ya kingine, zaidi ya kwamba alichohitajia ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo wapi na fursa hizi? Ramadhani inaondoka, Ramadhani imetufika, hatuna lolote tuliloweza kusamehewa, hatuna lolote tuliloweza kunufaika ndani ya khairi aliyotwambia Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tuwe wa kweli katika funga zetu, tuwe wa kweli katika utekelezaji wa ibada yetu, kama tulivyokuwa na furaha nyuma ya kwamba Ramadhani lini itawasili, ndivyo furaha hiyo, ndiyo upendo ule, ndiyo ukweli ule watakiwa tuutekeleze hivi sasa. Wallahi, katika mja mmoja katika Bani Israil alienda kukopa kwa wenzake Bani Israil, akaambiwa lete shahidi ili nikukopeshe. Akasema wakafa billahi shahida, Wallahi sina shahidi mwingine zaidi, shahidi wangu ni kwamba aliyobakia ni Allah subhana, sina shahidi mwingine. Allahu akbar. Anamwambia tena, lete mdhamini atakayedhamini pale ambapo waweza ukakimbia, waweza ukatoroka, nani nakimbilia ili alilipe deni lako? Anamwambia wakafa billahi kafila, sina mwingine zaidi ya mdhamini wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Huyu bwana akamwambia sadakta, umesema kweli. Alichofanya, alimgawia alfa dinar, dirhamu dinari 1000. Akamwambia hizo ndugu yangu, nenda katafute maisha. Wallahi anatoka nyumbani, anatoka kwa huyu bwana, anasafiri kupitia nyenzo ya bahari, anaenda ng'ambo nyingine. Siku ambapo amefika anatakiwa arejeshe ule mkopo. Wallahi anaangalia usafiri katika chombo, hakuna chochote katika jahazi kilichofika maeneo yale ili aweze kusafiri akarudishe amana ya watu. Allahu akbar. Alimwambia ya Allah, wallahi mimi hapa ya Allah sina nyenzo nyingine zaidi ya kwamba nikuachie wewe Allah, wewe ndio uliobeba zamana, wewe ndio uliobeba kuwa ni shahidi. Sasa ninachofanya ya Allah, alitengeneza mbao akatoboa na akaweka ile mali ndani ya ile mbao, alafu akamwambia ya Allah, ifikishe kwa muhusika. Wallahi yule anayodai naye amekaa ametafakari, leo ndiyo siku ya kupokea lile deni langu ninayomdai. Alisogea baharini ili atazame wajao katika vyombo ili aweze kukutana na yule mwenzake. Allahu akbar. Anaangalia hakuna chombo kilichoingia, anasimama, anaona mbao imefika, anashangaa mbao hii inatokea wapi. Alichukua kama ni sehemu ya kuni ili akaweze kumhudumia mke wake. Allahu akbar. Anafika nyumbani kwake, anaichana ile mbao kwa niaba ya mapishi, anakuta ndani kuna amana, kuna karatasi imeandikwa ya kwamba ndiyo amana yake. La haula wala quwwata illa billah. Muda ambao unafika mwingineo, yule bwana amepata usafiri, analeta amana ili aweze kumkabidhi. Anamwambia ya kwamba nimeleta amana yako leo, nilichelewa, huduma ya usafiri ilikuwa ni finyu, sikuwa na njia nyingine zaidi ya kwamba leo ndio nimepata. Anamuuliza, hivi ukutuma chochote katika chombo chochote ama mbao, ukuweka amana yoyote? Anamwambia niliweka, basi hiyo amana imenifika. Subhanallah. Yasdukullah sadakahullah. Unapokuwa mkweli ndani ya Ramadhani uliyoitaka, wallahi kama ulitaka kwa mapenzi ya dhati utaweza kunufaika nayo, lakini kama ulikuwa unadanganya alimradi tu uwe na wewe katika wale wasemaji, wallahi utakuwa umepata hasara kubwa katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani, ebu tuikunjue nafsi yetu kuipokea Ramadhani, tuiweze kuitumia Ramadhani hii katika kheri mbalimbali ambazo tumeahidiwa kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, jambo lingine ndugu zangu katika imani, ebu pale ambapo tulipokoseana, kila mmoja kabla Ramadhani haijakatika yote, ebu tukunjuliane mioyo. Kuna sahaba mmoja ambaye huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam mara zote awamia masahaba wake, wakati wowote atakuchomozeni mtu ambaye katika watu wa peponi. Basi kila siku anatokea mtu mmoja ambaye ana athari ya kutia udhu. Subhanallah, watu wakaona huyu mtu inaonekana ndiye yule ambaye atuambiaye mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Watu wakawa na ghira, wana wivu kuona anafanya nini ili nasi tumuige. Allahu akbar. Wakafuatilia, hana chochote zaidi ya kwamba pale ambapo anapomkosea mwenzake anaenda kumwomba radhi, na baada ya hapo usali rakaa mbili kumwomba Allah, ewe Allah, nikunjulie nafsi yangu chuki iliyopo baina yangu na ndugu yangu. Subhanallah. Tazama hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakitumia khairi. Ayuha almu'minun ajibu da'i Allah, enyi Waislamu, maashira almuslimin, ajibu da'i Allah, tuitike wito wa Allah alituita tupokee Ramadhani tuweze kunufaika naye. Kwa nini hatupo tayari kuitika Ramadhani hii tukaweza kunufaika naye? Mtazame sahaba mpendwa, tabi'i mpendwa wa masahaba wa Mtume Amir bin Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma jamia. Wallahi alikuwa anaumwa, muda wa adhana panaadhiniwa salatul maghribi, la haula wala quwwata illa billah.
Wallahi anamwambia ndugu zake, nibebeni nikasali. Wanamwambia anta alilu, wewe ni mgonjwa, waendaje kusali, utatekelezaje? Anasema leo Allah ameniita, nashindwa kuitika wito huu, nitamwambiaje ya Allah? Allahu akbar. Wallahi ndugu zake walimbeba paka ndani ya safu. Raka ya mwanzo inaanza kabla ya rakaa mbili, fa adrakahu almaut, umauti ulimfika ndani ya raka ya mwanzo. Ndugu yangu katika imani, uoni ni kheri ukawa umenufaika na kheri hii. Mtazame Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala, wallahi katika masahaba ambao walioishi muda mrefu, miaka 180, ni umri mrefu. Ni nani kati yetu atafikisha umri huo miaka 180? La haula wala quwwata illa billah. Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema tangia pale aliposilimu haijapomkuta sala, haijamkuta ikama, isipokuwa wa huwa ala wudhuin, isipokuwa yumo ndani ya udhu. Ni wangapi katika Waislamu adhana panaadhiniwa panakimiwa, lakini yeye anapeleka abiria, yule ndiyo kwanza anaenda kutia udhu, yule wala hajali, ndiyo kwanza anapiga stori. Leo Ramadhani imefika, lakini pia tuweze kunufaika nayo. Ya Allah, Allahumma takabbal siyamana, Allahumma takabbal siyamana, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، وأقم الصلاة.